Bismillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa wala. Wajib kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hisani yake na mapenzi yake makubwa. Tujalia Allah subhanahu wa ta'ala kwa mpaka sasa akatuacha tuko hai. Sisi ambao tumeachwa kuwa hai mpaka sasa, sisi sio wajanja, sisi sio wajanja. Wale ambao wametangulia labda wao sio wazembe, bali wao waliotangulia na sisi tulio hai, yote haya ni mamoja tu, maamuzi ya Mwenyezi Mungu ndio yote aliyotaka yawe hivyo. Kwa wajibu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kila hatua kumshukuru kwa kujitathmini, tuko wapi, tunafanya nini, tunaenda wapi, na hatima yetu itakuwa ipi. Wetu muhimu. Mwenyezi Mungu tunamuomba atujalie, atutumie katika khairi mpaka pumzi yetu ya mwisho. Ikiwa tunaendelea, jana tuliendelea kuelezea akhbari za Nabii Isa alayhi salam. Tukaona namna gani alivyokuwa ananasihi watu wake katika kuikimbilia akhira na katika kuipa nyongo dunia. Katika nasaha zake tuliziangalia nyingi jana. Bismillah, kwa jina lake Allah Arrahmani, mwenye kuneemesha viumbe vyote, wanaomtaka hata wasiomtaka, wanaofunga na wasiofunga, wanaompenda wasiompenda, wote. Arrahim, Mwenyezi Mungu ataneemesha waumini tu kesho, kesho akhira, waumini tu, sio watu wote, bali kesho wafalme itakuwa ni wale waumini. Na tukipita kama hivi raha tuseme Allahumma ja'alna minhum. Yeah. Nabii Isa alayhi salam tuliacha alipoambia watu wake, wa inna Allaha rabbi wa rabbukum. Naam, hakika Bwana wangu mimi na Bwana wenu nyinyi ni Allah. Kwa hiyo mazali mimi huyo ndo Bwana wangu na nyinyi ndo Bwana wenu, ndo alioniumba mimi akakuumbeni na nyinyi, akakupeni akili, akanipa na mimi akili, akawapa maarifa, akanipa na mimi maarifa, akakupeni uhai, akanipa na mimi uhai, ndio huyo huyo mmoja. Kwa hiyo faabuduhu, muabuduni sana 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 sana, muabuduni kwa kweli, mtumikie kwa hali yoyote ile, mazingira yoyote, hali yoyote. Hadha siratu mustaqim, na hii ndiyo dini iliyokuwa imara, hii ya kukaa ndani ya ibada, hii ya kukaa katika ibada. Tukasema Nabii Musa, Nabii Isa alayhi salam alikuwa anawapeleka sana wanafunzi wake katika tauhid, alikuwa anawapeleka sana katika zuhudi, anawalea katika uchamungu, anawapeleka kuonesha kwamba akhira ndio maisha ya milele na akhira ndio maisha makusudio, na dunia ni kitu ambacho ni kama kitu ambacho kipo katika mkono tu. Anawaambia wanafunzi wake, dunia ni sasa na kitu ambacho kipo katika mkono tu. Unaweza kukamata simu ya milioni 2 lakini ikakudondoka ghafla ikafoka kioo. Ndio dunia. Cha mkononi wakati wote kinaanguka bila kutegemea. Kwa hiyo anawalea wanafunzi katika kuonesha kwamba maisha pekee ambayo ni maisha ya kudumu na ya milele ni maisha ya akhira ambayo yanahitaji istidad, yanahitaji maandalizi makubwa. Alikuwa anawalea hivyo. Hata Mtume katulea hivyo hivyo, fatazawadu fa inna khaira zadi attaqwa.
Kwa ni zawadi bwana. Unatoka Dar es Salaam unakuja zako hapa tu, kama huna zawadi wale watoto basi hawana furaha. Je, Allah aliyekupa maisha yake, pumzi yake, ukakaa duniani kwa miaka yako uliojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kukaa, kwa nini uondoke bighairi zadi? Uondoke bila zawadi? Atakupokea nani unafikiri? Hivi niondoke mimi uondoke wewe bila ya zawadi? Imagine, nani atakupokea? Tengeneza. Anawaambia wanafunzi wake, tengenezeni makaburi yenu. La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa allati kana qabla almauti baniha. Hakuna nyumba ambayo mtu atakaa baada ya kuondoka duniani atakayowekwa, illa allati, isipokuwa nyumba ambayo kana ilikuwa kabla almauti baniha, kabla mauti alikuwa akiijenga mwenyewe, akiitia taizi, akipamba vizuri nyumba yake, akijenga vizuri dongo lake kuwa imara, matofali kuwa imara. Wa imbanaha ala khair, mtu kama nyumba yake kaijenga kwa kheri, twaba maskanuha, litanukia jumba lake. Wa imbanaha ala shari, ikiwa kalijenga kwa mitihani, kwa shari, khaba baniha, litaharibika jengo lake, litavurugika. Kwa hiyo Nabii Isa alikuwa akiwalea wanafunzi wake, na tukasema miongoni mwa maisha yake yalikuwa la baiti, alikuwa hana nyumba Nabii Isa alayhi salamu ambayo ya uhakika ya kufikia, isipokuwa alikuwa kakaa ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilikuwa hana maisha mazuri, alikuwa na maisha tu ambayo alikuwa anakula waraqi shajar, majani ya miti ndio anaokula Nabii Isa alayhi salam. Wanasema watu wa tarehe kama Imam Ibn Asakir anasema ukitazama maisha ya Nabii Isa yote, basi yote yanakuonyesha kwamba dunia ni mahali tu pa kupita. Hana hata akiba ya kula kesho, hana, haijui akiba ya kula kesho, hana. Alikuwa Nabii Isa alayhi salam, lakini yote na yote na yote na yote alikuwa anampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mapenzi alikuwa makubwa hayakumfanya kwamba akae mbali na Allah. Alizidi kumpenda Mwenyezi Mungu, akazidi kumtangaza na hali zote hizo. Kwa hiyo wanafunzi wake aliwaambia hivyo, jamani dunia, jamani dunia, mkisema mnampenda Allah, basi hayawezi kuwa mapenzi ya Allah mmeyatia ndani ya vifua na mapenzi ya dunia mmeyatia ndani ya vifua. Hakuwezi kukaa mapenzi ya dunia na mapenzi ya Allah ndani ya moyo wa mtu mmoja, kama ilivyokuwa moto na maji hawezi kukaa ndani ya sahani kwa pamoja, ukatia chungu hicho hicho, ukatia moto, ukatia na maji, lazima kimoja kizimike. Ukichagua mapenzi ya Allah, basi yape kipaumbele mapenzi yake, itakusaidia. Yauma la yanfa'u malu wala, tulipita jana, illa man ata Allah biqalbin salim. Wakisha kuweka watu pale, bismillah wa ala millati rasulillah, jamani leteni ubao, lia ubao hojakaa vizuri, leteni majani. Ifikirie siku hiyo ya peke yako, huna wapambe. Jamani leteni majani, tunakushindilia. Pengine jamani leteni huko kidogo, ongezeni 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 majani, tunakushindilia, alafu tunakumwagia na dongo ya la hawla wala quwwata illa billah. Tunakuacha hapo. Unabaki na nani? Utabaki na nani? Huwekewi simu yako hata iwe umenunua simu ya milioni 100, jamani mwachieni taa, hutiliwi chochote, hata sentimia hutiliwi, hutiliwi nguo, hutiliwi chochote. Utakwenda peke yako kaburini ukakae. Nabii Isa ndo mawaidha yake alikuwa, jamani dunia unaweza ukazima ghafla. Anaelezea tauhidi ya Allah, anamuelezea Allah, anaelezea maisha ya dunia yalivyo na maisha ya akhira. Tusilewe na dunia, tusilewe nayo hii. Hatuna muda, mimi na wewe hatuna muda.
Kama wenzetu tuliowazika ni pressure tu, ana mipango yake, ana mambo yake, ana biashara zake, ni pressure tu. Anasema na mke na nahisi kama mapigo yananipiga sana hivi, vipi, hebu kidogo leteni gari. Anapanda mwenyewe ndani ya gari. Ufikiri hapo. Anafungua mlango mwenyewe wa gari, anaingia ndani ya gari mwenyewe, lakini hakifika ngazi za Mnazi Mmoja, Mungu anasema hamna tena. Kila mtu akiambiwa fulani kafa, hey! Kaja na gari hapa. Hii asubuhi tumezungumza kwa simu. Naam, ndio hivyo. Tunaondoka namna kama hiyo. Kwa Nabii Isa anawaambia wa inna Allaha rabbi wa rabbukum, Allah mola wangu mola wenu, muabuduni fa'buduni, hadha siratu mustaqim. Alipowaambia hivyo, fakhtalafa al-ahzab, yakatofautiana sasa al-ahzab, makundi. Sio wachukua walichoambiwa, fakhtalafa, sasa wakaanza ikhtilafu, wakakhtilafiana al-ahzab, makundi wao kwa wao kakhtilafiana. Subhanallah. Badala ya kuwa wachukue cha msingi, wanakwenda kufanya wanaenda kufanya kusababisha zogo. Nyie mmeona namna Allah alipomleta, akamleta kwa alipotaka yeye, innama amruhu idha qada amra an yaqula lahu kun fayakun. Sikilizeni tu ninachowaambia. Basi fakhtalafa, yakazozana, yakakhtilafiana alahzabu, makundi, min bainihim, baina yao wao kwa wao, ahlul kitabi, katika Mayahudi na Manasara, wao kwa wao. Manasara, Mayahudi wao kwa ujumla wakasema Isa ni mtoto wa mama mzinifu, walaanahumullah fi dunya wal akhirah. Shenza. Na Mungu awalani duniani mpaka mali kama alivyolani wana mitume waliopita nyuma wote. Ambao leo hawa ndio tumewaweka mbele, walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millata. Sasa hivi ligi zote zikifika Ramadhani ndio zinaletwa, na sisi tu washenzi kama hawa tumo tunawafuata tu, washenzi kama hawa tunawafuata tu, wanatuharibia tu, tunakosa tarawehe, tunakosa isha, tunakosa fadhila za Ramadhani, tuwekewa mipira tu tumo. Basi hawa tunawafuata ndio waliosema kwamba Isa ni mtoto wa zinaa, na Bi Mariamu alikuwa mchivi na aliingiliwa na Yusufu Najari. Ye Bi Mariamu akijitia ucha Mungu wa ibada na Yusufu Najari akijitia kuvaa kanzu muongo, wakaingiliana huko, ikisha akajitia maana yake ndio mwanamke wali na nini. Hawa wao Mayahudi wanasema Nabii Isa ni mtoto wa zina, na Bi Mariamu na Yusufu Najari alikuwa kijana mmoja tu Yusufu Najari, naye akijitia ibada kama Bi Mariamu, hawana mbele hawana nyuma, wote sawa sawa. Wakaingiliana wakajitia shuu, ikisha wajitia maana yake kaza kimaajabu na nini. Wao Mayahudi wasema hivyo, ndio wanaotuletea mipira leo, tukitizama tu hapa kipaumbele wanatu jamani, wanasema Bi Mariam ni mtoto, Bi Mariam kazaa Yusuf nani Isa kwa zina, akaingiliwa, hakuna miujiza yoyote. Walikutana wakapanga mabondeni na Yusufu Najari akamtongoza Bi Mariam, Bi Mariam akakubali, wakaacha zikri. Walaanahumullahu fi dunya wal akhirah rabb. Au Mayahudi. Manasara wao Manasara wakagawika. Hao Manasara, Mayahudi mbali, Manasara wao ndio wakagawika ahzab. Kuna makundi matatu. Kuna kundi linaitwa Nusturia. Ile la Manasara wakajiita sisi An-Nusturia. Wao wakasema Isa ni mtoto wa Mungu. Isa ni mtoto wa Mungu. An-Nusturia. Manasara waliojigawa pote wakasema sisi ni Manasara, lakini An-Nusturiyatun, sisi tunasema Isa ni mtoto wa Mungu. Wao wakasema hivyo. Kuna kundi linaitwa Almalkaniya, Almalkaniyatun. Hao hao Manasara wakasema huyo ana sehemu tatu, Mungu Bwana, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu, sijui mnajua nyie, mtaenda kutafuta vizuri. Ana sehemu tatu. Almalkania wakasema hivyo. Si mchezo. Na kundi la tatu Alyaqubia, Alyaqubia, Yakobo, Alyaqubia, wao wanasema kwamba huyo Isa huwa Allah, ndo Mungu mwenyewe. Subhanallah. Kwa hiyo manasara walikuwa mapoti hayo. Kuna anusturiyatun, wao wakasema vipi? Ni mtoto wa nani? Huyo ni mtoto wa Mungu. Almalkaniya, wao wakasemaje? Ana sehemu ngapi? Tatu. Alyaqubia wakasema vipi? Huyo ni Mungu mwenyewe, si mtoto wake, ni mwenyewe, so automatic. Hakuna Mungu Allah mbingu na ardhi, Mungu ndio huyo Isa, si mtoto wake, ni yeye mwenyewe ndio king. La haula, subhanallah. Fakhtalafa alahzab, makundi hujajua hayo. Nusturia wanasemaje wao? Nusturia mtoto wa nani huyo? Wa Mungu. Naam. Almalkania ana sehemu tatu. Alyaqubia wanasema huyo ni Mungu. Kwa hiyo fakhtalafa alahzab, makundi yakahtilafiana, makundi yakazozana, min bainihim, baina yao. Lakini kukaa na kundi jingine kundi la nne, wao wakasemaje? Anna sayyidina Isa alayhi salam huwa abdullah wa rasulihi wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu wa huwa almu'minuna min ummati sayyidina Muhammadi sallallahu alayhi wasallam wa hum min ashabil janna ashabil yamin. Allahumma ij'alna minhum. Hawa ni kundi la linalosema hapana, vyovyote ni miujiza ya Subhanahu wa Ta'ala, si mtoto wake, ni miujiza ya Allah alitakalo kun fayakuni, kati ya neno lake, kati ya amri yake. Bi Maryam kachukua ujauzito akazaa Isa, si mtoto wake, bali ni neno lake Mwenyezi Mungu na amri yake, ndivyo alivyotaka iwe hivyo. Basi huyo ni mja wa Allah kama waja wengine, na ni mtume wake, na ni neno lake, na ni mtume Mwenyezi Mungu, na ni mja wake, na hao ni waumini ndani ya umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema sisi imani yetu tutakufa si mtoto wa Mungu, bali Allah atabaki kuwa peke yake kama Allah. Hao ndio wamefanikiwa waumini. Sheikh Shami, wewe uko kundi gani? Hili hapa la mwisho eh? Naam, hili la mwisho. Hili la mwisho ndio kundi letu. Mungu atujalie ya Rabbi. Ndio maana tuko hapa. Tuko hapa. Ingekuwa tuna makundi mengine, ingekuwa tuna msalaba sasa hivi. Kwa muumini, inna dina inda Allah Islam, kwa Muislamu umekuwa mfalme. Allah anasema fawailun, basi hilaki, mateso, adhabu ya moto, lilladhina kafaru. Itawafikia nani? Wale waliomkataa Allah, wakakataa neema zake, wakakataa mambo yake, wakakataa amri zake. Fawail, adhabu ya jahannam, usende mbali. Fawailun adhabu jahannam lilladhina kafaru. Wailu ni hasara, kipigo, mateso, jahannam kuungua. Lilladhina kafaru, ni kwa wale waliomkataa Allah. Min mashhadi, kutokana na pale watakapohudhurishwa, yaumin adhim, katika siku iliyokuwa nzito. Min mashhadi, kutokana na kuhudhurishwa wao, yaumin adhim, ndani ya siku iliyo nzito. Wakiletwa hapo watakiona cha mtima kuni, watajuta kwa nini wakakataa kumtii Allah, wakakubali njia za kitwaghuti badala ya Allah, watajuta. Wailun, basi laki na mateso na moto, lilladhina kafaru, kwa wale ambao wako waliona wanachuoni wailu ni jangwa au ni bonde liko ndani ya jahannam, ni bonde kubwa limekwenda juu, atalipanda mtu akichezea hinzirani na magongo ya malaika, anapanda na akishuka anapandishwa tena na jabali wenyewe lilaunguza moto, ndio wailu. Tukiacha le jabal Sauda, saurhiquhu sauda, kuna mtu Mungu anasema nitamsukuma kutoka juu ya jabal Sauda mpaka chini, Ashike adabu yake mtu huyo, nitamsukuma kwa mtu. Hey, mbona hatari? Hilaki, mateso ya moto, lilladhina kafaru, ni kwa wale waliomkufuru Allah, min mashhadi, kutokana na kuhudhurishwa wao, yaumin adhim, katika siku iliyokuwa nzito kubwa. Allah asema asmi', watasikia sana, watasikia zaidi, bihim wao, asmi', watasikia zaidi bihim, kwao wao, wa absir, na wataona sana, yauma yaatunana, siku watakaotujia sisi. Si duniani walijifanya hawasikii wala hawaoni, wakija huku wakaona jahannam inaporindima, watasikia zaidi na wataona zaidi. Ndo watasema kule Nabii Musa, watasema lau kunna nasma'u, lau ingelikuwa tunasikia, ilikuwa tunayo masikio lakini hatusikii kule duniani. Lau kunna nasma', lau ingelikuwa tunasikia sasa sisi, au naqil, au tuna akili sasa kutafakari, ma kunna fi ashabi sa'ir, tusingekuwa katika watu wa moto. Fa'tarafu bidhanbihim, watakiri dhambi zao maskini. Lakini wapi? Fasuhqa alhilaki, fasuhqa alhilaki, kuteketea li ashabi sa'ir, ni kwa ajili yao tu watu wa motoni. Kwa hiyo wataona sana na watasikia sana. Kwa nini wataona sana? Kwa sababu watakaoyaona kule ni haki sasa ambao walikuwa wakikadhibisha. Kwani pale mtu akifa, si tunaambiwa si Mungu anasema ikija sakaratul mauti bil haqq, anasema Allah tutaondoa pazia la duniani tunaleta pazia la akhira. Allah asemaje? Fabasaruka liyawma hadid, basi jicho lako leo litakuwa kali mpaka kufika kuona malaika, mpaka kufika kuona malaika. Fabasaruka liyawma hadid. Sheikh Twalib, jiandae bwana vizuri, maana zile jani uko chini ya arshi kuna mti huo una majani ya viumbe vyote, na jina, kila jani lina jina lako na la babako na la babu yako. Ukifanya kuumwa tu ile ingia majano, ana kensa kidogo, homa kidogo, mafua kidogo. Kuna malaika special anakukagua pale kichwa kikiuma tu, anakuja malaika special kuja kukukagua. Puf, fika bado huyo kidogo, bado kidogo. Kiumwa sema kichwa, asihakikishe unafanywa nini kidogo. Sasa jani lilaanguka siku 40 kabla, ladondoka kule na linakuwa jani jingine linakuwa bichi. Malaika wanasema jani bichi la fulani bin fulani bin fulani. Sitaki kutoa mfano sana kumtaja mtu hapa. Akaja kufa kaambiwa Ustaz Twalib alisema kwenye amwambia naogopa. Lakini jani la fulani la fulani la fulani basi linadondoka. Malaika anasema kijana mbichi maskini, ndio kwanza kashona nguo zake za sikukuu mwenyewe, ndio kwanza kazipeleka kwa fundi aje arindime nazo milane, lakini jani linadondoka bala siku 40. Malaika wote mbinguni wanasema najitolea mfano mwenyewe talib mayit wa huwa hayyun ala wajhi al-ardh. Na mtu yuko hai ndani ya uso wa dunia anakwenda, lakini kumbe maiti anaitwa mbinguni. Sasa we yako jani lako lishanguka bado? Kwa nini ujiachie hivi? Jani lako kama limeanguka, je, na ya 40 itakuwa ni leo, itakuwaje? Tuna wasiwasi, tusijiachie eh? Asmi' bihim, watafanyaje?
Watasikia sana
sana, watasikia sana wao. Jahannam mchezo. Wa absir, na wataona sana, wataona kweli kweli.
sana
Yauma yaatunana, siku watakaotujilia, siku watakaotujilia wataona sana, wataona sana. Allah anasema lakin adh-dhalimuna, waliofanya dhulma, Adhalimun, wanaofanya dhulma, wanaojitia ndani ya maasi, wasioithamini Ramadhani, wanaoidhulumu nafsi zao. Alyauma, yani fi dunia, alyauma, leo katika dunia, fi dhalalin mubin, wamo ndani ya upotevu wa wazi. Ramadhani inakwenda wanaiachia. Lakini adhalimuna, wanaojitia dhulma, wakadharau kutumikia mwezi wa Ramadhani, wakadharau kutumia masiku haya, alyauma, leo, fi dunia, fi dhalalin mubin, wamo ndani ya kiza kilichokuwa kikubwa, ndani ya upotevu wa wazi. Dhalimun, alyauma ni ya leo duniani, eh? Naam. Lakini adhalimuna, waliojitia ndani ya kiza, waliojitia ndani ya kiza. Nuru hii hapa Ramadhani, makumi haya yanakwenda leo 15, jamani, hey, kumi la maghfira, msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akajitia dhalimu yeye, mimi sitaki, nitabaki vivi, kama kusamehewa asisamehewe, acha upite mwezi. Na haya sawa, mwezi utapita, si tatizo, lakini je, utakuja tena huu, wewe utakuwepo? Sio wewe utakayekuwa baada ya Ramadhani sasa unaanza kunyemelewa na kansa. Hey. Siye wewe baada ya Ramadhani ukaanza kunyemelewa na figo, siye wewe. Hebu lia, sema Mwenyezi Mungu, na Ramadhani sawa, umenijalia pengine imemaliza. Je, naanza tu kufunga sita najiona mabadiliko. Sema Ramadhani ile maskini, eh? Ate itikafu sasa hivi kuna watu wanasema mara hii itanikosa Ustaz Twalib. Mie wanasema mara hii atanikosa Ustaz Twalib Kazole, atanikosa, nitasali kwangu au nimechoka bana. Nikirudi kazini nimechoka. Mie hata nikukose. Mungu je? Kumbe eka azma, mara ile Ustaz Twalib kanikosa kwenye itikafu sikwenda, lakini mara hii mpaka tutamaliza Ramadhani, Allah akijalia uhai na uzima nipate Lailatul Qadr. Ikiwa Ramadhani imemaliza nikanyemelewa na kansa, nikanyemelewa na figo, nikanyemelewa na homa ya ini, nikanyemelewa na nini, basi alau iwe kuvuka kwangu kama sikufika Ramadhani nyingine. Iwe hivyo. Useke azma za kuwa tena nishafika 15 nishachoka, tena darasa nyingine tena nasi siwezi tena nani nini, unakaa nyumbani tu, shehe wangu pepo unataka hapo. Nitaka pepo achoke. Lakini adhalimuna madhalimu al-yawma, leo duniani hii dalali mubin. Pamoja ndani ya nini? Visa leo duniani adhalimuna, walioamua wao walale. Masiku yanapita, usiku unapita, tabaraka wa taala anateremka rehma zake, neema zake, maghfira yake ila as-samai dunya. Allah anasema hal min taibi, hakuna mwenye kutubia niweze kumsamehe. Hakuna, hakuna lokata tamaa niweze kumsamehe. Hakuna mwenye haja niweze kuitatua. Tunamwambia Allah hapana, twalala. Nayo kulala mwezi wa Ramadhani kama hivi usiku siku zote, kulala tu mpaka asubuhi, nayo pia ni dhulma, ni dhulma kubwa. Kulala tu shemrisho, kulala tu mwezi huu usiku, kulala tu, kulala tu, kulala tu, ukaamka kwa saa 10:30 kwa kula mpunga tu. Hey. Hatari kubwa. Sasa dhulma, adhalimuna watu ambao wameona Qur'ani si lolote si chochote. Adhalimuna ni watu ambao wameona Qur'ani haina mpango, haina maana, hawana haja nayo, hawana muda nao, wamekataa amri za Allah, wamekataa Qur'ani ya Allah, wamekataa aya za Allah. Alafu la ajabu unakuta ikifika nini, nastaghfirullah nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nari. Lakini kweli itakuwa kweli kwa sote 40 harafu tugaie bwana, itakuwa kwa sote. Ivute sawa, maana wengine hufanya tasifa nas'aluka aljannata, ivute kama humo humo. Kama ukiingia katika watu hawa hapa hamna pepo.
Ivute.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Nisikize vizuri. Naam.
Innal ladhina kadhabu
Hakika wale ambao wamekataa,
biayatina
wamekataa ishara zetu, wamekataa aya zetu, wamekataa kitabu chetu, hawakitaki, hawana muda, hawakifuatilii, hawana nafasi kabisa wao. Naam.
wastakbaru
Na wakafanya kibri, wakiambiwa wanasema kwani nini? Nendeni nyie bwana. Naam.
anha
Kutokana na hizo aya, jamani, pana darasa hapa. Nendeni nyie, shukeni bondeni, nendeni nyie. Wastakbaru anha. Mungu anasemaje? La tufattahu lahum, hatutowafungulia wao nini?
la tufattahu lahum abwabu as-samaa
Abwaba samaa, milango ya mbingu. Ndio unaona Ramadhani inaingia, tunaomba dua chungu mzima. Habibi amesema anayefunga dua lake mustajaba. Ramadhani zako ngapi umefunga? Dua zako ngapi umeomba? Hapana kilichokuwa, kwa sababu tumekataa aya za Mwenyezi Mungu. Twafunga midomo mikavu, lakini kitabu twakidharau. Tutapata vipi kubuli ya dua? Hatuwafungulii milango bwana. Naam.
wala yadkhuluna al-jannata
Tupo hivi, nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nari. Mungu anasema hatuingizi peponi, hataki. Hichi kama hichi hakitafuti Ramadhani pia. Wachanike midomo. Jannata. Mungu anasema simtii peponi mtu. Hichi kama walikataa aya zetu ndo hizi. Sifungui milango ya mbingu wala siwatii ndani ya pepo. Naam.
hatta yalija al-jamal
Mpaka aingie ngamia
fi sammi al-khiyat
ndani ya tundu ya sindano. Mpaka aingie ngamia ndani ya tundu ya sindano. Kama atapita ngamia Sheikh Omar Abdi ndani ya tundu ya sindano, na wewe utaenda. Labda apite ngamia ndani ya tundu ya sindano pale, aingie ngamia, ndio utaingia na wewe. Lakini kama ngamia namna alivyo na tundu ya sindano anapenya penyi? Jamani, mbona hamnijibu? Basi na mtu huyo aliyekataa Qur'an naye hendi. Aache aombe pepo. Naam.
wakadhalika najzi al-mujrimin.
Ndio tunapowalipa watu waliokosea adabu. So wanalala tu wao. Waambie walale. Ramadhani kama hii watu walale. Anasemaje Allah?
Lahum min jahannama mihad.
Anza tena kidogo.
Lahum
Tutawaekea wao, wache walale, wache walale, wache walale. Tutawaekea wao wapi? Min jahannam, ndani ya moto wa jahannama.
min jahannam
Nini? Miha.
mihad
Kitanda kimewekwa tayari, we lala hapa, acha Ramadhani zende tu. Mtume anaambia wache walale, wache walale, waamke kwa kula daku tu. Lahum min jahannama mihad, tushawaekea ndani ya jahannama kitanda kipo. Je, kitanda kitupu hamna la kujifunika? Twende.
wa min fawqihim
Na juu yao wakilala katika kitanda hicho cha moto wataikuwa nini? Ghawash, mashuka yatakuwa ya moto na rindima, na kitanda na godoro la moto la rindima.
ghawash
Tumewaekea tayari kitanda cha moto, betishiti la moto, shuka li moto, watu walale. Na huko kipo kitanda cha moto vile vile. Naam,
wakadhalika najzi adh-dhalimin.
ndivyo tunavyowalipa watu wanaoidharau Ramadhani. Yaani tusiweke kitanda cha moto, lakini dhalimuna tuko hapo, dhalimuna waliofanya dhulma wakapindukia mipaka wakamkataa Allah tabaraka wa taala. Liyauma, leo duniani leo, fi dhalalin, wamo ndani ya kiza kilichokuwa kikubwa. Wa andhirhum, na waonye wao. Wa andhirhum na nini? Na waonye wao, wakanye wao. Yauma alhasara, siku ya majuto. Yauma alhasara, siku ya kuungua. Waonye, wa andhirhum, waonye wao. Yauma alhasara, Siku ya hasara, siku ya majuto, siku ya kwenda watu peponi na wengine wakienda motoni kuhasirika, siku ya kuamuliwa, siku ya kuingizwa watu ndani ya jahannama, siku ya kiyama ndio yauma alhasarati. Wakanye wao kama kuna siku ya hasara. Hasara siku za kuku, wengine wakawa kutoka wakafa. Hasara ni kwenda motoni. Idh qudhiya al-amru, pale patakapokusha kuamuliwa jambo zito. Idh, pale muda, qudhiya, litakapokusha kuamuliwa, al-amru, jambo. Jambo gani? Haya, ya ahla aljanna, enyi watu wa peponi, udkhulul janna, nendeni peponi. Pakaamuliwa hivyo. Na alafu ya ahla nari udkhulun nara, nendeni zenu ni motoni. Pakaamuliwa. Hasara kubwa. Na muamuzi si mimi na wewe, anajua uadilifu wa hali ya juu. Idh qudhiya al-amru, pale litakapoamuliwa nini? Jambo gani tumesema? Situ. Kivipi kuamuliwa? Kuamuliwa watu wa motoni wende wapi na watu wa peponi wende wapi? Ndio pakaamuliwa jambo. Pale litakapoamuliwa jambo, siku ya majuto itakuwa hiyo. Mungu akiamua leo nenda janna, leo nenda motoni. Hey, hasara kubwa. Wahum fi ghaflatin, na wao duniani, wahum, na wao duniani, fi ghaflatin, wamo ndani ya kushughulikia ligi. Upaone uzuri hapo, usio kasema ligi haijatajwa. We ndio hii hapa. Kwani ukikaa kwenye ligi si unaghafilika na kusali, au sio? Ukikaa pale kwenye ligi watizama, basi tarawehi itakupita, utaghafilika nayo, unaisha utaghafilika nayo. Ndio ghafla ligi. Wahum, na wao duniani, fi ghafla, walikuwa wamo ndani ya ligi, wanasherehekea ligi tu. Wahum, na wao, la yu'minuna, hawakuamini. Wangeliamini wasingekuja huko kuhasirika, lakini hawakuamini. Tumepaona hapo. Kwa hiyo nikija nikikwambia ligi imetajwa wapi, unaambia waandhirhum, na watahadharishe wao, yauma alhasra, siku ya majuto, idh qudhiya al-amru, pale itakapoamuliwa jambo. Watu kwenda wapi? Motoni, wengine kwenda naam. Amuliwe jambo, Mungu aseme enyi watu wa motoni, hamtokufa. Watu wa peponi hamtokufa tena nyinyi, daka janna humu milele. Mauti yanachinjwa pale itakapoamuliwa jambo la kuchinjwa, mauti yatachinjwa, yataletwa katika sura ya kondoo, alafu yatachinjiliwa mbali, wataambiwa ya alal janna, enyi watu wa peponi, kaeni peponi, hamtokufa tena. Analetwa kondoo anachinjwa, hakuna kufa tena. Alafu analetwa upande wa motoni, kondoo anachinjwa na bwana nyinyi hamfi tena, ila cha moto mtakiona, cha moto mtakiona. Sio mchezo. Wahum, na wao, fi ghafla, wamo ndani ya kushughulika na dunia na kombe la dunia na Yanga na Simba na Manchester na nilikuwa siwajui mimi, wengine sijui kina Meso, sijui kuna Choko na nani wa majina magumu lakini watu wanayahifadhi. Ukimwambia maswahaba wanne tu waliobashiriwa pepo, au wanne atazunguka zunguka, wa mwanzo atazunguka mwisho, mwambie swahaba watano alikuwa nani? Baada ya wale makhalifa wanne ongofu waliotawala nani? Atakwambia naona kama alikuwa mwana wa Usmani. Lakini njoo mwambie nitajie wachezaji wa timu ya Yanga, atakwambia kuna Kapelo, Kapelo Faragusa, Faragusa, Faragusa. Majina magumu lakini yanatajwa. Wahum na fi ghafla, wamo ndani ya kughafilika. Watu wa mpira kama mumo munisamehe, mie siwaambii kama nini mtizame, lakini zina isiwe tena mpaka kughafilika tena mtizame. Hujakataza kutizama, lakini time gani unaangalia mpira mpaka muda sala itakuwa wewe ndo Mungu wako huyo. Ushatoka dhuhuri saa 7 ushasali na sunna mwenyewe, si Ramadhani. Ramadhani mpira hauna nafasi jamani. Ramadhani hii Ramadhani ipo mpira. Utazame mpira? Siku nyingine mwenyewe umetoka ushasali wajukumu yako kwa Mwenyezi Mungu vizuri, ushasali sunna vizuri mwenyewe, au umesali asiri vizuri kwa wakati wake, ushasoma Qur'ani yako alhamdulillah juzu moja, muda upo saa 11:30 nenda mpirani katizame watu wanavyopiga chenga chenga, mwenyewe ndo nini yako, katizame katizame, kisha rudi magharibi tayari wahi jamaa, mbona Mungu apenda. Lakini wewe ukae mpirani tena wa mpaka saa 2 zaisha.
Sasa akasema mimi napenda mpira lakini darasa nitakuwa sendi tena, maana maalimu kaushika mpira tu. Njoo bwana. Hata mie hupata siku nikatizama, lakini kwa time. Si kwenye TV. Mimi nikitaka kutazama mpira naenda kwenye kuwaona watu wa Afrika wale wa pale fenesini. Shughuliki na mzungu wa kwenye simu. Na kwenda pale sasa nimuona sasa chenga chenga napigwa hivi, huyu anapiga hivi, niona sana wanavyoumizana miguu, kisha na mimi narudi zangu. Kifika na sali na koga na sali kwa time. Lakini tena nikai pale tena kikwa pale. Tena siku moja nilienda toka shangaa, kaja mpirani. Kwani mimi sijaumbwa? Na huko Sheikh Haji ndio tutapata mengi eti. Unajua sasa kumbe watu huko mpirani wanakuwa hawana heshima vizuri, au hapo wanakuwa na heshima vizuri, utapata kulingania uzuri. Hata time ya sala unawaambia jamani, jitahidini kidogo muda huo. Wachi patupo. Tena unaweza kaambiwa sasa, Sheikh, tupige dua, tupige dua, tupige dua. Tunaingia kwenye mechi, tupige dua, tupige, unafuatwa. Heshima kubwa hiyo. Unafuatwa. Au fi ghafla. Na ndani ya kughafilika na dunia, wa hum la yu'minun, na hawajaamini. Inna, hakika sisi, nahnu, inna nahnu, mkazo huo. Inna nahnu, hakika sisi, narithu al-ardha, tutarithi ardhi, tutairithi ardhi. Wa man alaiha, na nani? Na wale walio juu yake. Sisi tutairithi ardhi, wa man alaiha, na wale walio juu yake, tutarithi sisi ardhi, na wote tutawaondoa ndani ya dunia. Wa ilaina yurjauna, na kwetu watarejea. Sisi ndio tutakaorithi ardhi, sisi ndio warithi. Allah asema inna nahnu, hakika sisi, narithul ardha, tutarithi ardhi hii. Manake tutawaua wanaokaa, tutawafisha wanaokaa ndani ya ardhi. Alafu wa man alaiha, na walio juu yake tutawaondoa, tuchukue sisi ardhi, tuimiliki sisi, mpaka tufike pale tunauliza limanil mulku al-yawma. Limanil mulku al-yawma, kimya. Patasemwaje? Lillahi alwahidul qahhar. Allah anasema ana al-malik. Wakati huo wale viongozi wa dunia waliotawala dunia kila nyakati, kila time watawekwa hapo, hakuna kichepe. Allah atasema limanil mulku al-yawma, leo nani ana mamlaka hapa aseme? Kimya. Allah atasema ana al-maliki, mbingu kaika huku, ardhi kaika huku, anatikisa sasa, ana al-malik, ana al-malik, ana al-malik wa hadha yawmuddin. Ndio mfalme. Si mchezo. Inna nahnu narithu al-ardha, sisi tutarithi ardhi, wa man alaiha, na walio juu yake, wa ilaina yurjaun, na kwetu vipi?
Tarejea.
Watarejea. Kwa hiyo sisi tuogope kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujue kama tunarudi, lakini vipi tutarudi ndio tatizo ambalo subhanallah. Lakini kurudi lazima. Kurudi lazima. 28 tugeye Bakara. Kurudi lazima kurudi. Bakara 28. Alafu utaenda 281.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Naam.
Kaifa takfuruna billah
Vipi mnamkataa Allah? Unamkataa vipi kwa mfano? Naam.
wa kuntum amwata
Mlikuwa maiti nyinyi, hamkuwepo hapa.
fa ahyakum
Ahyakum, tutakuwekeni duniani.
thumma yumitukum
Kisha mnakufa, mnazikwa, mnatangazwa kwa maredio.
thumma yuhyikum
Kisha tunawahuisha tena siku ya Kiyama. Naam.
thumma ilayhi turja'un.
Ya. Kwa nini ukatae? Mkubali huyu bwana. Naam, 281. Ni mkatae huyu bwana. Sheikh Sudi, kwani mkatae? Hebu mkubali. Uone raha.
Wattaqu yawma
Na iogopeni siku
turjauna fihi
ambayo mtarejeshwa ndani yake ila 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 Allah.
ila Allah ila Allah ila Allah.
Fattaqu yawman turja'una fihi. Iogopeni siku ambayo mtarejeshwa ndani yake ila Allah. Tuambiwa leo tutamtengeneza leo mahali fulani hapa, leo tutamtengeneza saa 7 tunampeleka Donge Mtambile. Taku yawman turjauna fihi ila Allah. Jiandalie maisha yako bwana. Naam,
Thumma tuwaffa kullu nafs
tutailipa kila nafsi, naam, kile ile ambacho umechuma.
ma kasabat wa hum la yudhlamun.
Allah hatafanya dhulma, hatuwadhulumu. Muminuna, tuangalie 112. Wa ilaina yurjaun, watarudi hawa kwetu. Kwani wasirudi? Je, umejipanga? Je, umejipanga tayari kwa ajili ya kurudi? Naam.
Qala kam labithtum
Allah ata dunia tukinyanyuliwa siku ya mahshar, Allah anauliza vipi hapo?
kam labithtum
Mlikaa vipi nyie? Naam,
fil ard
ndani ya ardhi nyie
adada sinin.
kwa idadi ya miaka. Hebu tuambieni, mmekaa duniani miaka mingapi nyie? Pale ndani ya mwanandani ukiwekwa dongo tu pap, kam labithtum fil ardhi adada sinin. Shehe wangu unaulizwa, ulikaa miaka mingapi duniani? Kipigo tu cha pale kaburini. Naam, unatoka yani unahemkwa.
Qalu
Watasemaje kwa yale magongo?
labithna yawman au ba'da yawm.
Kwani mtoto akifanya makosa ukampiga bakora za kweli kweli, anakwambia sa nilikunywa andazi nkala na chai, nitakoma mie kunywa andazi nkala na chai. Umepaona maneno yamekwenda vipi? Bakora. Sasa pale kwenye msago pale kikikiri kikiri kikiri kikiri, Allah anawauliza, hebu muulizeni huyo mshenzi huyo, kam labithtum fil ardhi, mlikaa kwani vipi nyie duniani, mmepewa mlikaa rika gani nyie? Watasema labithna yauma, sisi tulikaa siku moja tu. Siku moja ule mpira ulikuwa ukiangalia kila siku pale. Mjitia azimu bwana, twende.
Au ba'da yawm.
Au tulikaa masaa tu 12 basi. Naam.
Fas'alil 'adin.
Waulizeni wanaopiga hesabu, utaambiwa. Naam.
Qal
Naam.
in labithtum illa qalila.
Mlikaa kidogo nyie hapo duniani, mlikaa kidogo tu. Naam.
Law annakum kuntum ta'lamun.
Lau kwamba nyinyi mngekuwa mnajua. Imalizia vipi au ishaisha? Naam,
Afahasibtum
Hivyo mnadhani
annama khalaqnakum abatha,
kwamba sisi tuliwaomba mtazame ligi tu pale, au sivyo? Naam.
wa annakum ilaina la turja'un.
Na kwamba nyinyi hamtokuja hapa kwenye mlango leo, mmekuja kwenye dongo hapa, donge kitaruni. Upo donge kitaruni hapa. Mungu akwambie onesha ubabe wako leo. Kiufupi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapiga adhabu madhalimu waliodhulumu nafsi zao. Na Mungu ana hasira kali juu ya anayefanya dhulma yoyote. Alitokezea katika enzi za Mtume Idrisa, tunahadisiwa katika tarehe. Alitokezea mfalme mmoja, aliwaambia mawaziri wake na wakuu wake wa serikali, hebu pandeni msafara tukatembee. Mfalme mwenye dola na kila kitu. Akawa mfalme kapakiwa, wanakwenda wanakwenda.
Anaambiwa mheshimiwa, hapa pahali fulani, asante. Hapa pahali fulani, asante. Hapa pahali fulani, asante. Ehe. Mpaka akafika pahali kuna ardhi ina green vegetable, imejaa kijani kibichi. Akaambia dereva, simama. Mfalme akashuka, mawaziri huku na huku, wakurugenzi. Akaangalia ardhi, akamwita waziri mkuu, akamwambia ardhi ya nani? Akamwambia kwa maelezo ya watu wa ardhi, wanasema ardhi hii kuna bwana mmoja mcha Mungu, mwiteni, tafuteni haraka. Akaleta yule bwana takiyu, anajua namna gani ya kumcha Mola. Akaletwa. Mfalme akamwambia ardhi ya nani? Akaambia yangu. Akaambia nigaie mie. Akaambia mfalme kugaie, mfalme wote ulionao kugaie ardhi ambayo familia yangu ndo wanalima, ardhi ambayo watu wangu ndo wanahitajia. Akaambia basi niuzie. Akamwambia sikuuzii, maana mie familia yangu ndo ardhi yao yote hii, watapata nini baadaye mkishakupa wewe? Mfalme akakasirika, akamwambia basi ondoka mbele yangu. Kaondoka mcha Mungu. Usiku mfalme kaita mawaziri wake, jamani vipi? Na ahli wake na mke wake yupo. Mke alikuwa ni mtu kutoka Iraq. Akaambia vipi jamani, kuna mtu pale kanidhalilisha kweli kweli pale mbele yenu nyie mawaziri. Akaambia tumejua mfalme, sasa tufanyeje? Mke akasema mimi nina rai. Unasemaje? Tumuue. Si unajua mwanamke tena sauti yake, tumuue. Kwani hata peponi Ibilisi alipokwenda kule alimwambia Nabii Adam eti, alimwambia basi kule litunda. Nabii Adam akamwambia sili. Lakini Ibilisi akaenda kwa Hawa akamwambia tumia sauti yako. Basi mama Hawa ndo alikuwa akimwambia Nabii Adam, basi tule mme wangu, tule basi tule. Ndio unaona mtu saa nyingine kahasirika kwa sababu ya mwanamke tu. Kaamua mwanamke sauti yake ni nini? Haifadhi kidogo. Maana kuna watu ile sauti tu tayari inawafanya masikio yanatetemeka hivi. Basi Nabii Adam akamwambia basi haya takul. Mwanamke hatari. Akamwambia mume, shida tu ya nini wewe falme mzima bwana unapata shida? Yani ni sasa tumkate kichwa. Hivyo eh. Haya chamkata kichwa tena watu watajua kama nimemuua mie ghafla ghafla. Wakasema basi una askari. Mwanamke huyo, basi una askari, tuma askari. Akasema kituma askari wangu wa hapa itakuwa tatizo. Mwanamke akasema mimi nitachukua watu wangu kutoka Iraki nitawaita. Kundi la majambazi litakuja. Akamwambia basi haya. Kundi la majambazi likaja, alipofika likazunguka likapewa ile maelezo yote, wakamtafuta yule bwana mcha Mungu mwenyewe yupo pahali kakaa kitako anapiga uradi wake, wakamkata kichwa. Mfalme akenda na askari na nini, akaitoa ardhi, akasema kuanzia leo ardhi hii ni yangu, vipando vyote ni vyangu. Akapigwa kofi. Hey, dunia tu hiyo. Tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas. Alokuwa rais akamuondoa Makonda, yule rais akaekwa ndani ya dongo, Makonda akarudi. We! Tahadhari kweli kweli. Unaona hapo? Alikuwa rais akamtoa Makonda. Akaambia Makonda umefanya jambo si zuri, kwa hiyo kaa pembeni. Aliyemtoa Makonda Allah akamwambia nitakubeba. Watanzania wakiamka tayari. Sema wamempoteza huyo mtu. Lakini tazama Makonda yuko wapi? Yuko wapi sasa hivi? Hii. Ndo Allah, la ilaha Wangu wewe hatari. Wa tilka alayamu nudawiluha. Duniani hapa ni masiku tu tunayageuza kwa watu. Leo si huna, leo si huna, jiona hapo usikate wewe, kesho unakuwa profesa. Yani wewe mheshimiwa Juma, unaitwa mheshimiwa Juma. Yani wewe una mali shekhi wangu, hupatikani huonekani kuliko Bakhresa. Yani Mungu kufa kulu tu anaweza kukufungulia maisha wewe, watu wakaja kukopa kwako sasa hivi matajiri. Mfalme akachukua ardhi. Tabaraka wa taala akaghadhibika, hasira za Allah zikachemka, akamtuma Nabii Idrisa, akamwambia Idrisa, nenda kwa mfalme, mwambie mfalme kaniulia kipenzi changu, sikubali, nitamuondoa. Sikubali, nitamuondoa. Kaniulia kipenzi changu, nitamuondoa. Na halafu na mkewe ataliwa na mbwa mwitu, nyama yake ataliwa na mbwa mwitu, na nitaisambaratisha dola, mawaziri, wakurugenzi nitawapeleka huku na kule. Allah, Nabii Idrisa anamwambia Allah, ya Rabbi, mfalme wenyewe umemuona. Nikamwambia hivyo, akamwambia nenda, nishakutumamie. Nikamwambia hivyo, akamwambia hivyo hivyo, sishakutumamie. Nabii Idrisa akaenda akafungua geti, wa waliziki vipi? Sasa na shida mfalme. Kwa mfalme. Mfika akamwambia mfalme, akamwambia nimetumwa na Mwenyezi Mungu, inni rasulullah. Allah anasema umemuua mpenzi wake, hukuridhika, umechukua na ardhi ambayo ni ya wanyonge katika warithi wake. Anasema atalipiza kisasi kwa namna yoyote. Akamwambia nimekusikia mbwa wewe. Mfalme anamwambia Nabii Idris, nimekusikia mbwa wewe, ondoka hapa. Nabii Idris akaondoka hapa. Akamwambia Rabbi, mimi nimefikisha ujumbe. Usiku cabinet ikakaa. Mfalme akasema kaja mshenzi hapa, kanitishia sijui nini sijui nini, mnasemaje? Mke akasema mimi nitakuletea watu 40 kutoka Iraki, auliwe tu kichwa chake. Hivyo basi hatari yote unatoa hayo mashauri. Akasema mke ataleta watu 40 kutoka Iraki, jamaa zake waje wamuue Nabii Idris. Watu wasiojulikana sijui ndo nani hao. Wakapatikana watu wakaletwa kutoka Iraki, wakaingia sasa ndani ya lile bunge pale, katika maongezi mule mule wamo wapenzi wa Idrisa. Na hivyo ndo ilivyo duniani. Ndani ya kundi hivi, ndani ya jopo hivi, basi yumo mtu ambaye anaumia, anasema lakini fulani mbona yuko vizuri tu, lakini mbona tunafanya hivi, lakini mbona inakuwa hivi. Wamo kwa mujibu wa kitabu hichi. Hakuna lazima hata ndani ya familia, jamani, tunafanyia hivi tu Mwalimu Yusuf, lakini mbona yuko vizuri. Wakatoka wakamfuata, akamwambia mheshimiwa, kule bwana leo kashaamua watu 40 washaletwa hivyo, wameingizwa usiku, sasa kesho hupo. Nabii Idrisa akaamka usiku, akamlilia Mwenyezi Mungu, lilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia ya Rab, nipe njia. Akamwambia ya Rabbi, nakuomba unipe njia. Allah akampa miongozo, akamwambia hama, katafute mahali mbali kwenye jabali ukakae, nitadhamini riziki zako huko huko na watu wako ambao wamo ndani ya sehemu hiyo, hata waliomo ndani ya hiyo sehemu ya wewe bwana mkubwa, watu wako. Wanasema Mola alikuwa watu kama 20, basi wote watoke waende mbali kabisa, kwa sababu msako msako utapita, itafika bali mpaka msako msako wale waliomhusu upande wa Idrisa Koo yake alikotokea, na nyie mtatizia msago bila hatia yoyote. Kwa hiyo watu wako hamisha kila aliyekuhusu wewe. Idrisa ambia watu wake, ondokeni mmoja mmoja, kila mtu atakomea na kujua mbali. Nabii Idrisa akaomba dua akasema, ya Rabbi, nakuomba ujalie nchi hii isije hata tone la maji ya mvua. Anaomba dua nani huyu? Ya Rabbi, isije hata tone la maji ya mvua ndani ya nchi hii. Umepaona? Lisije hata tone la maji ya mvua. Anaomba Nabii Idrisa ndani ya nchi hii alimo mfalme dhalim kama huyu, mpaka pale nitakapokuomba mie tena, ya Rabbi, waletee ndo utawaletea. Allah akasema nimekubali. Nchi ikaanza kwenda sasa, uchumi unateremka, ya hakuna mvua. Mfalme akauliwa kichwa, mke yule akaliwa na mbwa mwitu, nyama zote mpaka kucha. Mfalme kakasirika juu. Mungu akaisambaratisha dola yote kwa nguvu zake. Unapaona hapo azito. Ikisha akatawala mfalme mwingine, akatawala mfalme mwingine. Wanasema kwa idadi ya miaka si chini ya 20, mvua hapana. Mfalme alipoingia, yani baraza la mawaziri jipya, wakurugenzi wapya, jamani, vipi? Mbona nchi imekomaa? Mbona maji hamuna? Mbona tafrani? Wanasema wewe mheshimiwa we, hey. Yule mshenzi yule aliyopita aliokamata kiti chako alifanya kaza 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 kaza. Kwa hiyo Mtume Idris alikasirika, halafu na Mungu alikasirika, akauliwa kipenzi wake. Sasa Nabii Idris alisirikana, naomba dua nchi hii ibaki hata tone alisaidia maji ya kunywa mpaka atakapoomba yeye. Hivyo hivyo mfalme akakusanya baraza lake lote lile, jamani, tujadiliane tufanye vipi? Idris atampata wapi na hayupo, kajificha mbali. Wapi ataonekana? Nabii Idris akajificha mahali huko, tunaambiwa alikuwa anafunga tu. Ikifika jioni malaika anaingia na sahani, akiulizwa anataka nini? Njugu mawe analetewa. Leo anataka nini? Nini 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 hizi zile ndogo ndogo mnazozivuruga vuruga vuruga hivi mkazifurugisha furugisha. Pipopo? Basi anatamani tu yeye mwenyewe analetewa kila jioni, analetewa kila jioni, analetewa kila jioni, analetewa. Rafiki yake alikuwa malaika. Penzi cha Allah. Kipopo. Yeye kwa kula anachezea vipopo. Watu huku wanakula wanaungua kwa jua. Mfalme akakaa kitako akatafakari ndani ya baraza lile. Jamani, kumetoka taarifa naam kwamba Mtume Idrisa kaomba dua hapa kwamba mvua isije. Asema hii yani, na sasa haonekani, hajulikani alipo. Sasa na sisi tu ndani ya ukame, mvua haraka, mtihani kabisa, yani jua kali, yani hakuna kinachomea. Mtu mmoja akatoa wazo, akasema nina wazo. Sema nauliza mfalme kidogo, samahani kama nitakosea. Ambia aulize. Kati ya Nabii Idrisa na Mwenyezi Mungu nani mkubwa zaidi? Mfalme kainama. Akasema nadhani itakuwa Allah. Unadhani? Hujanipa jawabu. Nipe jawabu la uhakika ndani ya moyo wako. Kati ya Idrisa na Allah nani ana nguvu zaidi? Akasema Allah. Basi yeye Nabii Idrisa sali muomba Allah. Sisi tutubie. Tutaishi hivi kila siku vipi? Tutubie tena. Tutubie. Tukitubia, tukalia, mvua Mungu atatuletea. Mfalme akasema kweli. Kwa hiyo watu wakakubali la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Mfalme akasema basi watu wote wabadilishe, kesho biidhnillah tutasali, tutakaa pahali kumwomba Mwenyezi Mungu. Wakabadilisha. Mfalme akatoka kavaa nguo mbovu mbovu hivi duni duni.
Pakatangazwa, yule bwana akatoa rai, aliotoa fikra akasema inabidi watu wote tujipake matope ya kichwa, nywele kama za kimanga za nini zote ziwe matope. Una shida si? Watu wakachukua madongo wakajipaka mpaka ya uso mpaka kwenye nywele kitako. Yule bwana mfalme akamwambia yule bwana aliotoa fikra, wewe utatuongoza kwenye dua, wewe ndio uliotoa fikra, wewe utatuongoza wapi? Dua. Akamwambia sawa. Wakakaa kitako na mfalme. Haya, yule bwana anaongoza dua, astaghfirullah, nastaghfirullah, nastaghfirullah, nastaghfirullah Allah. Wanakwenda wakiangalia juu, ndo kwanza jua linazidi. Anaambia vipi wewe, mbona hizi dua zako vipi, mbona kujabadilika? Anasema tulia, mbona kujabadilika? Si unajua watu waliokuwa imani kidogo ndo kwanza zinaanza, wanataka Mungu afanye pale. Akabadilisha yule bwana, akapiga la ilaha illa, kabadilisha uradi baada ya istighfari, badilisha uradi kwenda kwenda kwenda, badilisha tena badilisha, kapiga subhanallah wa bihamdihi subhanallah. Hizo anataka subhanallah toka zamani. Hi. Mpaka ikafika mahali lijua siku ya pili hi, wanalia, siku ya tatu matope. Siku ya tatu yule bwana akamwambia leo istighfari tu, usibadilishe, tuna madhambi. Nastaghfirullah, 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 nastaghfirullah. Inapigwa, watu wanalia, tumetubu, watu wanalia. Allah tabaraka wa taala amfungulia wahi Nabii Idrisa, akamwambia ya Nabii Allah, ya Idrisa, ya Idrisa, labbaika ya Rabbi. Allah anaambia Nabii Idrisa, kuna watu wanalia, kuna watu wanalia leo ya tatu, siwezi kuwaona wanaendelea kulia, siwezi kuona wanaendelea kulia, nawaonea huruma. Na huyo ndiye Allah, nawaonea huruma. Watu wanalia Idrisa leo ya tatu wanalia, lakini ndani ya kalbi zao wametubu kweli kweli, wanalia na una shida tena, lakini nashindwa kuwapa mvua. Kwa nini ya Rabbi? Kasasahau kama alimwambia mpaka muombe, mpaka muombe te, akamwambia wewe uliniambia kwamba unaiombea ile nchi isije mvua mpaka utakapoomba wewe tena. Umesahau? Umesahau, basi mimi sisahau, ndio nilokuomba eti. Sasa nakuomba Idrisa, omba niwashushie tena, maana siwezi kufanya kitu ambacho nilichukua ahadi nitafanya. Hebu niombe sasa hivi, hebu niombe sasa hivi, rudisha moyo wako, niombe, mimi nisharejesha kila kitu, nishasamehe, niko na huruma nao sasa, lakini hebu omba tu kwa heshima yako, omba niwamiminie ile mvua. Nabii Idrisa maskini akanyanyua mikono akasema, ya Rabbi, na mimi moyo wangu umetakasika, umesafika ya Rabbi, kama wamerudi wametubia ya Allah, wameona njia sio, wameona njia nyingine ndio ilikuwa sawa. Mwenyezi Mungu basi wateremshie mvua kwa rehema zako Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwe sababu ya khairi baraka ya Rabbi, na nchi inyanyuke na watu wanufaike na kila kitu kiwe basi. Alhamdulillah, kule mvua baada ya kufangusa tu Nabii Idrisa mikono yake vuu, kule mvua ikafanya nini? Lakini angalia yote mitihani ni kwa sababu ya si Mwenyezi Mungu hasara zake zinakuwa kali sana. Na dhulma ninayorejea hapa, dhulma ya kuwa tumepewa mwezi wa Ramadhani halafu tukafanyaje? Tukaudharau. Mungu atatufanya nini? Atatukasirikia. Mwenyezi Mungu tunamuomba atusamehe makosa yetu, atuingize ndani ya rehema zake na huruma.
Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ij'alna min alfaizin fid dunya wal akhirah birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Rabbi, tunakuomba usitufedheheshe katika siku ya Kiyama, siku ambayo haitofaa mtu mali wala watoto ila atakayekuja kwako na moyo uliosalimika. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi tujalie kupata usiku mtukufu wa Lailatul Qadr, utusamehe makosa yetu, utusamehe madhambi yetu ya Rabbi, sirna dhahir, utuingize ndani ya waja wako waliokuwa wema, penzi vyako mawali wako, innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.